Nimuite mbunge anaitwa Peter Kihungi, mbunge wa kutoka kule Kangema.
Okay, habari harambee. Harambee. Vile mnaambiwa, mimi naitwa Peter Kihungi, mjumbe ya Kangema. His Excellency hapa Kangundo, sisi watu ya Murang'a tunasemanga ni Kiambu dogo. Wasichana wapo wakiolewa huko tunasema hata kama ni wa Kangundo, huyo msichana ni sawa tu na Kiambu. Ile nikawaomba tafadhali wakazi wa Kangundo na Machakos na area hii ya Western, ya Eastern, niwaambie lugha yetu wa Kikuyu ni maendeleo, na ule anatuletea maendeleo huyo ndiye tunafuata. Na hii nchi yenu itafunguka wakati maendeleo itafanyika ya barabara, ya stima, ya maji, ndio tutaweza kuinua nchi ya Eastern. Kwa hivyo niwaombe, rais anafanya kazi Kenya mzima, na kama anafanya kazi tusifanye makosa ya 207 yenye tulikatisha Kibaki akaanza tena 208. Tuendelee vizuri 2027, 2032 amalizie maendeleo amefanya, naye yule anataka kuingia after 32 atuelezee atatufikisha wapi mahali Ruto atakuwa tumefikisha. Sawa sawa. Kwa hivyo watu wa Kangundo, asante sana, lugha yetu ni maendeleo. Asanteni sana.
Thank you very much. Basi watu wa Kangundo tumeelewana. Tuko na viongozi wengi, lakini kwa sababu bado tunaenda, tuko na mradi wa maji ambayo iko huko Mwala, tuko na barabara, tuko na affordable housing, tuko na mambo ya stima. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Ile kitu tu moja mimi nataka niwache nyinyi, nataka muelewe hivi. Unajua hii Ukambani ni watu wazuri sana. Nyinyi watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. Kama kuna watu watatutangulia mbinguni ni watu wa Ukambani. Na ndio nimesema mimi sitakubali watu wazuri wa Ukambani waendelee kuchezewa karata ya pata potea na upinzani. Safari hii viongozi nyinyi watu wa Kangundo, mnawapima kwa sura ama kwa kazi? Ama mnampima kwa makelele ama kwa kazi? Mnampima kwa ukabila ama kwa kazi? Si kwa kazi. Si kila mtu anapimwa na kazi yake. Kama ni mtu ya fitina na ukabila na chuki na mambo mengine, si huyo ni mtu wa kuenda akiendanga? Ama namna gani? Kangundo hoye! Kangundo hoye! Ndio mimi nataka niwaambie, msikuwe na wasiwasi. Mnasikia watu wengine wanajaribu kushindana na sisi, lakini wanajaribu kushindana na sisi wakiwa hawana agenda, wakiwa hawana program, wakiwa hawana maono, wakiwa hawana agenda, wakiwa hawana mpango wao. Kweli mimi nataka niwaulize, si mmewasikia wa jamaa wale wa shares? Ati wanasema hawa wako na shares, hawa shares yao ni kidogo, hawa shares yao ni nyingi. Sio, ni ujinga. Hii serikali hapana ya watu wachache, hii ni serikali ya Wakenya wote. Ama mnasemaje jameni? Si mimi nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. So mimi nataka niwaambie wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi, watu ambao hawana, na unajua ukiwasikiza watakuja hapa, mtawasikia, watakuwa tu na maneno tatu. Watakuja waseme one term, Kasongo must go. Hiyo ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Mambo ya barabara hawajui, mambo ya stima hawajui, mambo ya KMTC they don't know, mambo ya kuunganisha stima ya wananchi hawajui. Wale majamaa agenda hawana, wale majamaa mpango hawana, wale majamaa sera hawana, wale majamaa agenda hata akili. Ala, yani kumbe mnawajua, mnawajua ati agenda, mpango, maono, program, akili. Ndio. Sasa kama wangekuwa na akili, wangekuwa na mpango kuzidi one term Kasongo na must go. Si wangekuwa na mpango zaidi ya hapo?
Na unajua hawa jamaa wanatubeba ufala sana. Wanaona Wakenya ati wanatupima na ujinga mingi. Ati mtu anasema ati hana agenda, hana plan, hana mpango yeyote, hana maono, ati atakuja tu aseme one term Kasongo must go, ati alafu apigiwe kura. Kwani wanatupima sisi ni wajinga kiasi gani? Wanatupima ufala na sisi kiasi gani? Hawa jamaa sisi tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema. Mkangundo mtawaonyesha kivumbi. Hebu nione wala wana Harambee! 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 Ati Kangundo mnasemaje? Ati Kangundo mnasemaje? Ati Kangundo mnasemaje? Na Machakos mnasemaje? Hebu nione wala wanasema ni tu. Ndio my friend. Hapa kati yetu mimi niko na viongozi wengi. Niko na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Siwasalimie jameni.
Kangundo hoye, Mbaito measeo, Musumbe, ni mwana Musumbe, Musumbe nokie, Kokwito, Kangundo Masako, Moyatanu, Geria in 7 in 7 in 7 in 7 in 7 in. Hey! Mimi yangu Mheshimiwa Rais machache. Kwanza kabisa mimi nashukuru kwa sababu hii barabara ilikuwa imetusumbua hapa siku mingi. Hii barabara haijaombwa leo, imeombwa siku mingi. Si ni miaka mingi sana? Si kulikuwa na marais wengine? Si kulikuwa wabunge wengine? Ama Fabian ndio wa kwanza kuombwa hiyo barabara? Rais Ruto ndio wa kwanza kuombwa hiyo barabara? Si marais wengine walikuwa? Si wabunge wengine walikuwa? Lakini mimi nashukuru Mungu kwa bidii ya Fabian Muli, mbunge wetu. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa bidii ya Rais William Ruto. Leo barabara yetu ya kutoka Kangundo kwenda Kivaani mpaka Makutano Mambala imepatikana. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Umesikia rais hajakuja hapa barabara moja, ametaja barabara nyingi, ametaja stima, ametaja KMTC, affordable housing. Sasa rais amesema ya kwamba sisi kama serikali tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya imepata haki yake ya maendeleo, na kusikuwe kuna sehemu yoyote ya Kenya ambayo imewachwa nyuma ati kwa sababu ya kura, kwa sababu ya vyama, kwa sababu ya dini. Kenya yetu ni moja, tunahitaji umoja wa taifa, na hii umoja wa taifa utapatikana kama tutafanya maendeleo katika kaunti zetu 47 kwa usawa. We have one country, one nation, one people. We must defend our national unity by developing every part of the country. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba tukisikiza vile wananchi wanasema katika sehemu nyingi za Kenya, barabara hazitoshi, stima haitoshi,